Tuko Mbezi Beach, upepo unapovuma na sisi ndo Laxy, tunasukuma mitikasi bila wasi. E bwana, mimi naitwa Ball Dancer kwenye Instagram, ingia andika Ball Dancer 1 utanipata pale. Fuatilia kazi zangu kupitia Laxy TV, lakini pia unaweza ukasubscribe pamoja na kushare na kucomment tafadhali sana, si ndio bwana? Tunasema let's talk about football. Ne, yani tafadhali sisi tunazungumza kuhusiana na mpira wa miguu, na leo tumemfuata moja kati ya watangazaji wakubwa wa soka Tanzania au wa michezo Tanzania, anafahamika kama Ahmed Abdallah. Mambo vipi?
Bana, poa sana mzee.
Kama kawa.
Kama kawaida, of all time.
Top scorer. Hivi ni top scorer wa ligi gani?
Hiyo upaswi kujua wala hutakiwi kujua nimefunga magoli mangapi. Toka nimezaliwa nacheza mpira, toka nimezaliwa nafunga magoli. Nimezaliwa kufunga, kwa hivyo nimefunga katika timu zote ambazo nimecheza kuanzia shule mpaka mtaani. Kwa hivyo mpaka nafika ofisini Wasafi hapa, mpaka leo hakuna mtu ambaye amefikia rekodi yangu. Na nimekaa nje kwa sasa takriban kama miezi mitatu hivi. Bado vijana naona wanahangaika, kwa hivyo inatosha kabisa kuwa top scorer of all time.
Ukumbuke hata uwanja mmoja ambao umewahi kufanya makubwa?
Nimewahi kufanya makubwa pale uwanja wa Uhuru. Nilifanya makubwa sana pale, tupia goli mbili kama miezi minne iliyopita. Nafikiri ilikuwa mechi yangu ya mwisho kucheza Wasafi Media. Tukachukua taji kwa nacheza na kampuni moja hivi. Kwa hivyo nawe katuma goli mzee wangu. Ndio ninachojua kufanya
Kwa mfano labda pengine mfano tunasema ikatokea ukaanza mazoezi, nani anakupisha kwenye hizi klabu ambazo zinashiriki NBC?
hapa katika ligi kuu kwa uhalisia.
Ndio umeanza mazoezi, unakula vizuri tizi asubuhi.
Yaani mazoezi ya uhakika. Ai bwana, una vijana wengi sana wanipisha. Bwana, nikiangalia pale Azam FC. Kola anakaa pembeni. Namweka benchi vizuri tu. Kienda Simba pale kwa sasa hivi, Simba bwana da. Namheshimu sana John Bocco, namheshimu Meddie Kagere. Ila ikitokea kama hao ile wanakosekana, Mugalu inabidi akae pembeni mzee. Alipishe kidogo.
Wananchi
Wananchi pale naweza nikapiga na Mayele.
na mkacheza pacha,
Yes, naweza tukapiga pacha. Nabi pale akianzisha washambuliaji wawili. Magoli 40 kwa msimu, 50, 60 yanapatikana sana.
wao wanachelewa. Bwana, kama mnashuhudia au kama mnaona mnachelewa, top scorer yuko hapa. Bwana Abdalla Ahmed, uliposti kitu juzi baada ya timu ya taifa kucheza. Watu walikushambulia sana ukiwasema madefender. Watu wakaenda mbali, wengine kwenye comment wakasema kwamba inawezekana una upande fulani hivi ndio maana madefender, kwa sababu madefender waliokuwepo siku ile sina haja ya kuwataja, lakini wana upande fulani na inawezekana wana upande fulani ndio maana ukawashambulia sana.
Kwanza timu ambayo ilikuwa uwanjani, timu ambayo iliwafanya watu wote kutazama ilikuwa ni timu ya taifa. Ni timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania inawahusu Watanzania. Watanzania ni kina nani? Watanzania ni mimi, wewe na wale wanaotazama na wote ambao wapo Tanzania, wana uraia wa Tanzania, wanaipenda timu ya Tanzania. Nimeutazama mchezo kama Mtanzania, na wakati tunapata goli nilishangilia kama Mtanzania, goli la George Mpole. Wakati tunafungwa goli la kusawazisha nilikasirika kama Mtanzania. Kama mwanamichezo hupendi kupoteza mchezo, unataka kushinda. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili, kwa nafasi yangu mimi kama mtangazaji wa michezo, nimekuwa nikifanya interviews na wahoji, wachambuzi, nafanya tathmini ya michezo kwa macho yangu niliona kuna makosa ambayo yamefanyika. Of course, mpira ama soka ni mchezo wa makosa. Yalifanyika makosa na ni makosa ambayo yangeweza kuepukika. Kuna wakati unafungwa goli unasema kweli nimefungwa goli hasa, lakini kuna wakati mwingine yanatokea makosa, na nilichokiona moja kwa moja nikasema ili goli limesababishwa na ilikuwa ni poor, poor defending. Ndicho ambacho nilikiandika bila kumtazama alokuwa beki wakati ni nani. Akilini mwangu sasa nilikuwa Mtanzania, nimeweuka kwamba goli limeingia, tumefungwa. Poor, poor defending. Sikuangalia nani amefanya makosa, sikujua ni Mwamnyeto wala Dickson Job. Nikaweka reaction yangu. Unajua binadamu lazima ureact. Katika ukurasa wangu ni share na wale wanaonifollow kwamba mimi sijafurahishwa na goli ambalo tumefungwa, kwa sababu naamini kulifanyika uzembe.
Ni goli limefungwa kirahisi mno, ingawa unaweza ukampa credit yule ambaye aliutap in mpira kwenye nyavu kwa sababu alikuwa eneo analopaswa kuwepo, lakini lingeepukika. Bwana, kama dakika 10 15 nikarudi, nakuta comments za ajabu kweli kweli. Nashambuliwa na mashabiki wa Yanga, natetewa na mashabiki wa Simba bila kujijua kabisa. Wa Simba wanasema mabeki hawafai, waovyo, wanazingua, I mean wanafanya vizuri tu ligi kuu, lakini katika mechi za kimataifa timu ya taifa wakiwa nayo pamoja na hizo ambazo Yanga watacheza ni kazi bure. Mashabiki wa Yanga wananiambia ningekuwa mimi ningefanya nini, au kama vipi nifundishe timu, ikiwezekana pia nikawe beki wa katikati. Kwa hiyo maneno mengi ambayo hayana tija yoyote. Mimi niliposti kama Mtanzania, lakini walikuja comment walicomment kama mashabiki wa timu. Na ndo msiba unapoanzia. Unapomtazama mchezaji wa timu ya taifa yupo pale kavaa jezi kwa maslahi ya taifa, haendi kuiwakilisha club, tukumbuke hivyo. Tanzania anaivaa jezi ya Tanzania na kwenda kulipigania taifa kuhakikisha kwamba linapata matokeo mazuri. Kwa hivyo tukiwa tuna ile mentality ambayo imekuwepo kwa miaka na miaka radhi, hatutakwenda mbele, tutakuwa tunarudi nyuma kila siku. Tunaweza tukapiga hatua 10 mbele na kurudi hatua 25.
Wewe ni mstaarabu, inawezekana labda ukosoaji wako waga unatumia ustaarabu, ndio maana watu hawalikuwa huko nyuma sasa hawakushambulii sana. Juzi hujatumia labda ustaarabu, poor defending.
Hapana, sio
Moja kwa moja, yani imeenda tu poor defending, watu wakaona huyu anatusema.
kwa sababu mimi ni Mtanzania sana, inawezekana. Inawezekana kwenye ustaarabu, alafu ukiacha ustaarabu pia ni Mtanzania sana. Ukiacha Liverpool, timu ambayo inafuata ambayo inaniumiza isipopata matokeo ni timu yangu ya taifa, na ni timu ambayo inanifurahisha sana kama inapata mafanikio.
Kwa taifa
Kwa hivyo jinsi ambavyo na react nategemea kuona Watanzania wengine wata react kama Watanzania, sio mashabiki wa Yanga wala Simba. Itazame timu kama timu yako ya taifa, usitazame timu kaanza unajua shida ni kwamba ukishamtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, ukamtoa Mohamed Hussein, yule tayari anakuwa mchezaji wa Simba, lakini wakishakaa katika kambi lao ni hili. Na kama tutakuja kufanya tathmini na kuja kukosoa, tunaikosoa timu ya taifa, hatumkosoi mchezaji wa timu fulani. Sijui umeelewa. Na kuhusu watu kuja juu na nini, sio mara ya kwanza. Wewe unajua ukipost jambo lolote kuhusiana na timu za Ulaya, unaweza hata ukamkebehi mtu kwa masiara, ukamtania fresh, anaweza akacheka kabisa. Lakini linapokuja swala la Simba na Yanga, mtu anabadilika, unaweza kusema sio yeye. Ni connection kubwa tunaelewa, watu wako nazo kwa timu hizi, lakini sisi sio wa kwanza kushabikia mpira. Mataifa kibao yanashabikia mpira. Leo Brazil ikifanya vibaya, watu hawaanzi kumwangalia Neymar sijui ni wa PSG, hapana, wataki wazawa pengine wanaocheza pale pale sijui Flamengo, Sao Paulo na wapi, hapana. Wanataka timu ya taifa iwe vizuri, Neymar afanye vizuri kwenye timu ya taifa na akiwa katika klabu yake afanye vizuri, si ndio maana? Na ndicho ambacho sisi tunakitaka. Tunaheshimu sana wachezaji wa timu ya taifa, wanajituma kwa uwezo waliokuwa nao, wengine wamejitoa pale walipo kuanzia kwa wadogo mpaka kufika kwa jitihada zao, hakuna ambaye aliwasaidia. Kwa hivyo tunapofika kwenye swala la timu ya taifa, tuyaweke yote pembeni, tuitazame timu yetu.
tunatoboa kwa jinsi ambavyo unaona mwenendo na tulivyoanza.
Nikisema tunatoboa naweza nikawa mtabiri, lakini kwa hesabu mpaka hivi sasa timu zote nne katika kundi zina nafasi ya kucheza michuano ya AFCON ya Ivory Coast mwaka ujao, kwa sababu ndo kwanza mchezo wa kwanza, na matokeo ya sare kwa Taifa Stars ugenini ni matokeo mazuri.
Mtaalamu,
Hii ni Afrika, tunajua kuna wakati kila unalolifanya linakuwa liko upande wako, mpaka mwamuzi mwenyewe maamuzi anayofanya wakati mwingine huwa yanamfavor mwenyeji. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana, ili ni pointi kubwa sana, pointi moja ya maana ambayo kama tutakuja kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa pale, tukapata angalau pointi 7. Nasema 7 kwa maana moja, yule Algeria tupambane sana angalau tupate sare kwa maana ya pointi 1, au wengine tupigane kweli kweli tuondoke na alama 3, na hata ikija 3 kwa Algeria inakuwa safi. Kwa hivyo nafasi ipo.
Ila siwezi kutabiri kama tunaenda ama hatuendi. Nafasi ya kufuzu ipo mikononi kama sio miguuni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na wanaoisimamia timu hii.
Turudi kwa wachezaji. Wachezaji wa Tanzania wamekuwa na tuseme udhaifu katika kujibrandi, si ndio bwana? Na ndio maana hata posti yako nyingine ambayo nimeiona inazungumza kwamba George Mpole si mpole kama watu ambavyo au kama ambavyo jina lake, si ndio bwana? Au kama watu ambavyo wanadhani labda jamaa ni mpole. Unafikiri nini shida?
Shida inaanza mbali sana. Kwetu hususan Afrika, na kwa sababu ni Tanzania nizungumzie Tanzania sana. Hata ukizungumza na wachezaji wenyewe na watu ambao wamekaa karibu na soka watakwambia soka bwana mchezo wa kiuni. Umeelewa? Yaani ile muuni tu mshikaji mtaani nini anakipiga ajali wala nini, anachotaka ni kutoboa tu na kufanikisha ndoto yake. Lakini wanachokisahau baada ya uhuni ambao wamekuwa wauni, tumeshuhudia wauni, yani wauni kweli kweli wanacheza Ulaya sasa hivi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kilichofuata ilikuwa ni biashara. Sisi tumeelewa. Sasa hivi mpira ni biashara, mpira una uwanda mpana sana, mpira ni pesa. Unazi attract vipi pesa? Ni kuanzia muonekano wako, ni jinsi ambavyo una interact na jamii na kuzunguka, jinsi ambavyo unawasaidia watu na kuwa active muda wote. Sijui umeelewa. Kwa hivyo nafikiri hili tulianze mapema wakati vijana wanakuwa, wanachipukia. Tukisema tuanze kumfuata mchezaji mmoja mmoja sasa hivi katika senior clubs itakuwa ni ngumu sana kumbadilisha mtu, ingawa inawezekana mchezaji mwenyewe akakubali na kaona kweli sasa hivi kuna fursa nyingi, ninafuatiliwa na watu wengi, nina jina kubwa, natakiwa nitengeneze pesa. Mfano mzuri ni Mohamed Hussein. Kila siku anatumia mfano, anajitambua, anaelewa kwamba muda wa kucheza soka ni mfupi sana. Kwa miaka ambayo anacheza soka, kwa jina ambalo amelipata, kwa followership ambayo ameipata katika mitandao ya kijamii, aitumie kutengeneza maisha ili anapostaafu aje kuenjoy yeye na familia yake.
Mshikaji wako ni
Mshikaji wangu mimi ili niwe
sababu naye amechelewa tokea aanze kucheza soka mpaka hapa alipo hapa, si ndio? Kuna watangazaji wamemzidi followers, kuna mtangazaji wamemzidi matangazo, wamemzidi ile brand.
ukisema umechelewa unaweza kuwa umekosea.
Yeye amechelewa, ndio maana nakuuliza, au ni mshikaji wako ukaamua kumpush?
Hapana, hapana. Mimi ukisikia nakwambia mchezaji ni mshikaji wangu kwa sababu ni kwa sababu kuna vitu pengine tunashabiana. Mimi niko katika vitu ambavyo naviamini vinaweza kufikisha mbali. Cha kwanza ni nidhamu. Mohamed Hussein ana nidhamu, kujituma. Mohamed Hussein anajituma uwanjani, sijui umeelewa. Kujifunza kutokana na makosa, kile ambacho ulikifanya jana usikirudie leo. Anafanya hivyo kila siku, anakuwa bora. Kwa hivyo nikiona mchezaji wa aina hii tunalandana tabia na mishemishe ambazo tunazifanya, sina budi ya kuwa karibu yake na tunaelewana na tunazungumza lugha moja. Nafikiri ndio kitu ambacho kimechangia sana. Kuhusiana na yeye kuchelewa kuanza kujibrand, sifikiri kama ni sahihi, lakini nafikiri ulikuwa ni muda sahihi wa kufanya hilo. Ni baada hasa ya kuona tayari ana mwitikio mkubwa sana, watu wengi sana wanamfuatilia, miongoni mwa wachezaji ambao wanafuatiliwa sana
Sio kwamba labda pengine na watangazaji mnachangia hili, mnawataja sana majiant ambao wanatoka mbele kuliko majiant yetu hapa nchini,
kwa maana ya wachezaji.
kwa maana ya wachezaji. Yani kwa mfano Mayele alikuja Tanzania, mnamzungumza sana wachambuzi pamoja na watangazaji kuliko mnavyowazungumza kina Mpole, kina Lusajo. Hiyo labda inapelekea watu kumfuata zaidi Mayele kwa sababu wanaona yes, ndio anayezungumzwa na tena anazungumzwa na watu wenye followers wengi kama nyinyi.
Naweza kukuuliza swali labda. Kuna washambuliaji wamepita Yanga pale, walikuwa wanaimbwa kweli kweli, lakini uwanjani wakawa hawafanyi lolote. Yikpe anatajwa sana,
Ipi ubovu? Ubovu ndio ulimpa umaarufu.
si unaelewa sasa? Ubovu unakupaje umaarufu? Huo umaarufu mzuri, umaarufu mbaya?
Umaarufu unaweza ukawa mzuri kwa engo nyingine na kwa engo nyingine unaweza ukawa.
Bana, umaarufu na uzungumza hapa ni umaarufu chanya, umaarufu ambao unasababishwa na kazi unayoifanya.
Mfano mimi natangaza, natakiwa niwe maarufu kwa kazi yangu ya utangazaji kwa sababu nafanya vizuri pengine, si ndio maana yake? Mayele anafanya vizuri, na Mayele kwa bahati nzuri yuko katika club kipenzi cha watu wengi Tanzania. Klabu zenye mashabiki wengi ni Simba na Yanga. Ni rahisi sana Mayele kusogea kuliko Mpole kwa sababu klabu ya Yanga inazungumzwa sana, inafuatiliwa sana na inazungumzwa, I mean, ina mvuto mkubwa sana kwa jamii na ni kipindi ambacho kina matokeo mazuri. Sasa ukitaka George Mpole azungumzwe, kwanza itabidi afanye jitihada za dhati kabisa. Ndio hizo ambazo anazifanya sasa hivi. Ametumia nguvu, ametumia uwezo wake, ndio ambao umewapushi watu wengi kwenda kwake. Lakini la pili ambalo litawavutia zaidi watu, umesikia ameshaanza kuhusishwa na Simba. Sijui unaelewa. Sasa inakuwaje anatua Simba pa? Msimu unaokuja Mayele anabaki na Mpole anabaki. Mvuto unaongezeka kiasi gani? Kwa ni nyakati. Nafikiri ni nyakati ambazo zinaweza zikakutengenezea jina na jinsi ambavyo unawajibika katika kazi yako.
Katika timu hizi mbili Simba na Yanga, timu gani ikifungwa wewe unaumia?
Azam FC ikifungwa naumia kweli kweli.
Simba na Yanga, ipi ikifungwa unaumia?
Zote zikifungwa naumia kama
Ipi ikifungwa na nyenzie unaumia?
zote zikifungwa naumia kama zinacheza michuano ya kimataifa. Yaani zikipoteza mchezo kwenye kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa naumia. Lakini kwa hapa siumii.
Kabisa.
Ah, kabisa. Fresh tu. Naamka vizuri kabisa, mishe zinaendelea.
Wana Simba wanakupenda.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kupendwa na wana Simba. Na umefanya research, umejuaje?
Nimejua kwa sababu nakuona ni mwekundu wewe.
Ah, mimi sio mwekundu. Wewe umejuaje mimi mwekundu?
Nashabihiana.
Inawezekana labda tunashabiana, lakini nimekwambia mimi mwekundu. Kuna sehemu nimesema?
Sema hapa.
Umewahi kunisikia?
Ndio nataka useme.
Ah, bwana. Hayo maneno tu ya watu. Ila mimi ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa michezo, ni mpenzi wa kile ambacho vilabu vingi vya Tanzania kinafanya kwa maana ya vile vitu chanya. Yanga wakifanya jambo la maana kama msimu huu, leo kwenye kipindi nilikuwa naruka na wimbo fulani hivi ulisambaa sana katika mitandao. Jamaa mmoja anawasifia wachezaji wa Yanga, mzuri, ruka nao.
Yanga bingwa.
Ana nafasi kubwa sana, 99% bingwa.
Turudi katika hoja ya ambayo nimekuja nao nyingine. Unatamani kuwa wakala wa soka?
Da, kuwa wakala wa wachezaji sijawahi kufikiria. Siku zote huwa napenda kulifanya jambo kwa mapenzi na uwezo. Bado sijaona kama nina uwezo na mapenzi ya kuwasimamia wachezaji, kuwa wakala, bado sijafikiria. Kama itatokea, sitaki itokee kwa sababu nataka kwenda kutafuta pesa, kwa sababu kuna hela, unajua. Sitaki kwenda kutafuta pesa, hapana. Nataka nifanye kwa passion. Yes, kwa hivyo kwa sasa sijafikiria.
Kwa sasa hujafikiria.
Yes, sijafikiria. Pengine huwezi kujua baadaye huko inaweza ikatokea, lakini sababu ambazo zitapelekea mimi kuzifanya kwa sababu napenda, au pengine kuwainua vijana wengi wenye vipaji na kufanikisha ndoto zao kwenda kucheza katika vilabu vikubwa na ikiwezekana kuwatoa nje ya nchi wakapata experience pamoja na exposure.
Lakini tumalize na challenge yangu. Hivi kwa mfano mipira ya kutenga mitatu kama top scorer wa muda wote ni ngapi kambani?
Yote mitatu mwanangu.
Kweli?
Yote naweka.
Kwa goli lolote
Goli lolote, liwe pana, liwe jembamba, liwe refu, liwe fupi, mimi naweka dogo, kubwa. Hata nikiwa nimefunga macho fresh tu.
na uwanja wote.
Uwanja wowote, hata kwenye sakafu mimi nakipiga.
Top scorer goli langu lilo pale.
Sana
Mbona linafaa hili? Ndio na useti.
Kuna vitu lazima uangalie.
Hivi wanaangaliaga nini?
Unaona hichi? Valve ya upepo hii.
Hicho kina kisije kikapea eh? Kama mpira wa Mayele.
Alafu pia unaangalia pia kama kuna kizuizi chochote unakiweka sawa.
Kwa hiyo kuna wachezaji hawawekagi vitu, ndio maana mipira inapea.
Piga tu. Yeye anapiga.
Twenzetu.
Moja.
Moja hiyo. Mipira mitatu eh? Mipira mitatu. Huyu ndo top scorer bwana. Huyu ndo top scorer bwana.
Hapa
Yani hapa naweza kukosa.
Visingizio au
Lazima uhakikishe kila kitu kiko sawa.
Twenzetu tena mzee.
Bwana, nimegonga mwamba.
Gonga mwamba. Kwa hiyo tumebakisha mpira mmoja.
Bado mmoja. Kuna mtu ameshaikuweka mitatu hii?
Mimi mwenyewe naweka minne hapo. Ukinipa mitatu naweka minne.
Haiwezekani. Kweli?
Twenzetu.
Bwana, sio kweli.
Top scorer.
Sio kweli, sio kweli.
Unataka kurudia? Rudia kwa huko.
Kuna jambo umefanya bwana, haiwezekani.
Jambo gani?
Mbona ile goli lazidi kuwa dogo? Au imeinama kidogo? Wewe tuweke sawa.
Anaweka sawa mwenyewe.
Siwezi kuamini sana mikono yako. Wapi hapa?
Au kuna udi? Kuna udi wamepulizia.
Kuna jambo. Inawezekana isi labda. Inawezekana kweli. Mbili.
Bwana, cha mwisho kwa kuwashauri, mimi nataka kuwashauri watu ambao wanacheza soka lakini branding zao ziko chini sana, hasa hasa kwa vijana ambao ndo wanachipukia.
Yeah. Kikubwa ambacho natakiwa kukifahamu, soka ni mchezo wa hadharani, ni mchezo ambao wanauona watu wengi sana, ni mchezo ambao unawavutia watu wengi sana, kama ambavyo unatoa burudani siku zote. Inaweza ikawa ni bure ama inaweza ikawa ni kwa pesa kidogo mtu analipia kukutazama. Hivyo hivyo na wewe inabidi ufaidike kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo unaweza ukatumia mkusanyiko wa watu wengi ambao wanakufuatilia wewe ili kuweka mambo yako sawa, kwa sababu wasikufiche mtu, wanaokufuatilia kwa maana ya mashabiki siku zote wanataka ufanikiwe. Kwa hivyo wakikuona unawatumia kwa njia chanya kujifanikishia mambo yako, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, soka linachezwa kwa muda mfupi sana wa maisha, ni miaka michache sana ambayo unapaswa kuitumia kujibrand, kufanya kuwa kivutio kwa watu, kufanya kuwa kitu kikubwa ambacho makampuni yanakitafuta ni mvuto, kutengeneza ule mvuto, kuwa karibu na watu, usiwe mbali na watu, kuwa mnyenyekevu, kuwa ni mtu wa, of course ukishafanya vizuri uwanjani, yote haya yanaweza yakawa ni rahisi sana kuyajumuisha pamoja. Kwa hivyo tumia fursa uliokuwa nayo, tumia wakati uliokuwa nao, kwa sababu haudumu milele. Sasa hivi ndo wakati wa kutengeneza maisha, sasa hivi ndo wakati wa kutengeneza pesa, sasa hivi ndo wakati wa kutengeneza historia na ukaacha alama mioyoni mwa watu.
Ila noma bwana, asante sana kwa time yako.
Pamoja sana bro.
Bwana Ahmed Abdallah huyo hapo anakuambia tumia muda wako vizuri ili uweze kutengeneza pesa, hasa hasa kwa mchezaji mdogo. Na nafikiri pia anakuwa kama anafungua milango hivyo, watu wanaweza wakakufuata bwana, oh, Ahmed mimi wakalangu.
Fresh tu. Najenga.
Aona changani kama Shabalala.
Hapana.
Ila watu sio wametuhadisia unajua.
Kwamba mimi namsimamia? We unamjua wakala wake? We.
Yaani wewe upo nyuma nyuma.
Hapana, sisi ni washikaji tu, wana tu.
Mnakaa wote.
Wala tukai wote. Na wala hata tukutani. Tunazungumza tu kwa mitandao, kwa simu basi.
Inaitwa Ball Dancer, we out.
Majirani!